Kuna mambo mengi ya ujanja ujanja sasa hivi yanafanyika huko mitaani kutaka eti watu waonekane kama wanataka kwenda kuomba msamaha kwa serikali au kwa Samia kusudi Tundu Lissu aachiwe kwa namna ya kwamba watu waombe msamaha. Hicho kitu hakiwezekani. Mimi Lissu ni rafiki yangu, ni kiongozi imara, hawezi kuomba msamaha wala hawezi kutuma mtu kuomba msamaha kwa kosa ambalo hana. Kama ambavyo Tundu Lissu mlimkamata kiholela kule Mbinga, mumwachie Tundu Lissu bila masharti yoyote. Nimewahi kuongea bungeni kwamba speed is useless when you are lost. My friends from the ruling party, you are lost. Stop, read the map and go the right direction. Mtu aliyepotea anatakiwa asome ramani aende mwelekeo ulio sahihi. Yeyote aliyesapoti, aliyeshauri kuendelea kumkamata na kumweka ndani Tundu Lissu anadanganya, anakudanganya, mnaendelea kwenda shimoni. Tundu Lissu aachiliwe bila masharti yoyote. Commonwealth sasa wametoa masharti siku 30. Mna hiari ya kunyoa au kusuka. Mnaweza mkawa na kiburi kama mlivyozoea mkaendelea kumweka. Lakini the fact kwamba hoja za Tundu Lissu, mawakili wa serikali na serikali kwa ujumla imeshindwa kuijibu kesi, mnaipaki, hamtaki kutoa maamuzi kwa sababu kesi haina ushahidi. Mnayadhulumu maisha ya Tundu Lissu bila sababu. Na Tundu Lissu sio adui wa nchi hii. Mmedhulumu maisha yake siku 400, zaidi ya siku 400 amekaa ndani, mmedhulumu maisha yake kwa kumuonea tu. Na Tundu Lissu sio adui wa Chama cha Mapinduzi. Kinachomponza Tundu Lissu ni akili. Niliwaambia Tundu Lissu ana akili, akili yake inafaa kusaidia maendeleo ya taifa hili. Nyinyi mmeamua kufungia ndani ya gereza akili ya Tundu Lissu.